Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu juu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha kuifikia siku hii ya leo ya Ijumaa na tukaweza kuitekeleza ibada hii. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27. Watukufu Islam, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema machache, kwa sababu kwa taarifa tuliyoipata kwa muda mfupi, kama ni kusubirishwa mimi patafanyika kikao. Kwa hiyo tutakuwa tuna machache ambayo ni muhimu, vile vile ni wajibu wetu kuyasikiliza kwa umakini sana, ili Mwenyezi Mungu azidishe kheri yetu. Ndugu zanguni katika imani, Waislamu wa hapa Matemwe Mnazi Mrefu, ni sawa sawa, munayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kuwajalieni kwamba chaguo lenu la kila mwaka ni kuwepo siku tatu maalum ambazo mutakusanyika na kuwakusanya ndugu zenu wengine kwa ajili ya kufanya ibada ya itikafu. Tusemeni kwa pamoja, alhamdulillahi rabbil alamin. Nikisema hivi kwamba tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, kuna mambo mengi ya kufanya na kuna mambo mengi yanayofanywa mwaka hadi mwaka na yanaadhimishwa, tena yanaadhimishwa kwa mialiko mikubwa, kwa gharama kubwa, na pengine shughuli hizo mwanzoni hadi mwishoni ni dhambi tupu, ima ni laana tupu. Ziko siku ambazo watu wanaadhimisha dunia hii mwaka hadi mwaka, pengine kwa kukoga ule mwaka, na kuna wengine wanaadhimisha mwaka hadi mwaka tena kwa gharama kubwa, pengine kupiga ngoma kama za Pungwa. Tunatoa mifano tu, ikiwa mfano wa kwetu haujaingia itakuwa ni bahati nyingine. Lakini wengine mwaka hadi mwaka basi hupiga ngoma za rubamba baadhi ya mitaa, na baadhi ya mitaa huwa mwaka hadi mwaka kuna siku maalumu, pengine tatu au wiki mzima, kazi yake ni kucheza mchanja na kadhalika na kadhalika. Lakini walillahi alhamdu, sisi chaguo letu limekuwa ni lile la kheri ambalo husababisha kheri kwa sisi na wengine kwa muda huu tuliokuwepo hai na hata ule muda ambao tutaondoka duniani, nalo ni swali zima la itikaf ambayo imetukabili hapo mbele inshallah. Siku kama ya leo, yani siku ya Ijumaa ijayo, itakuwa ni sawa na tarehe ngapi?
Ijumaa
Ijumaa ijayo ni sawa na
ijayo Ijumaa ijayo tarehe 17.
tarehe 17
Ijumaa ya mwisho
ijayo tena, Ijumaa ijayo kisha ijayo tena, ambayo itakuwa ni sawa na tarehe 24.
24.
Ina maana ijayo itakuwa ni tarehe 17, ijayo tena itakuwa ni tarehe 24. Ijumaa hiyo insha Allah tutakuwepo hapa Matemwe Mnazi Mrefu kwa muda wa siku tatu kwa ajili ya kuitakifu kukaa hapa ndani ya msikiti kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Ndugu zanguni katika imani, Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni haraka kunako yale ambayo kuyakimbilia kwenu yatasababisha mupate msamaha wa Mola wenu, lakini siyo msamaha tu, bali na pepo. Ardhuha samawati wal ard, upana wake pepo hiyo ni sawa na upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hiyo kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni katika imani, fikra hii ya kufanya itikafu mwaka hadi mwaka, wallahi ni fikra nzuri, na hata ingelikuwa ni uzushi kwamba haijapatapo kufanyika itikafu huko nyuma tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tungelihesabu pia ni uzushi mzuri ambao hupata thawabu mtu, kwa sababu ni jambo ambalo linawaita watu waende kwa Mungu, wakimbilie kwa Mungu, hatimaye wapate msamaha, msamaha ambao tuwajibisha kupata pepo. Na hili ndilo lengo letu na ndiyo makusudio yetu kuwepo hapa, kwamba tuwe tunajitahidi ifikie siku Mungu atupe radhi zake na tuingize kwenye pepo zake. Ndugu zanguni katika imani, lililopelekea kusema kwamba ndugu zanguni mumepatia na hongereni sana, kwa sababu watu wengi wanaitwa huku na huku, lakini anaweza akaitwa kwa agizo la kucheza mpira, anaweza akaitwa kwa agizo la kucheza ngoma, anaweza kuitwa kwa agizo la kwenda kumsikiliza mwanamuziki na maasi mengine mengine. Lakini chaguo hili ndugu zanguni katika imani, kwanza Mungu analipenda, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, au kwa riwaya nyingine, ahabbul a'mali ila Allahi ma dawama sahibuha, amali inayopendeza zaidi kwa Mungu ni ile ambayo mwenyewe anaidumisha. Na sisi walillahi alhamdu, sina uhakika ni mara ngapi, lakini siyo ya kwanza hii tunayoielekea, wala siyo ya pili, bali ni zaidi ya hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie yale malipo ambayo hupatikana kwa wale walioshauri kufanyika shughuli kama hii, na wale walioshiriki kuifanya shughuli kama hii, na wale wote waalikwa wengine watakaohudhuria kwenye shughuli kama hii muhimu, hasa kwa wakati wetu huu wa leo. Ni ajabu na ni adimu kusikia unaalikwa mwaliko wa kheri, lakini mialiko mingi ipo, lakini ni mialiko ya shari. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man daa ila huda, mtu atakayewaita watu kwenye jambo la kheri, kwenye jambo la uongofu, falahu min al-ajri, anayo yeye malipo, mithlu ujuri man tabi'ahu, sawa na malipo ya yule atakayefuata wito wake akahudhuria pale. La yankusu min ujurihim shay'a, na wale wenye kuwaita watu kwenye kheri wakapata malipo kwa idadi ya wale waliohudhuria pasina kupunguziwa ujira wao wale walioitwa. Kwa maana ujira watakaoupata wale wahitaji ni mwingine kabisa, pasina kupunguziwa ujira wa wale walioitwa, kisa na sababu wapewe hawa. Hapana, bali ni ujira mpya kisha mpya. Sallu ala nabi. Lakini sio hivyo tu, Tunafahamiana Waislamu? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, waman daa ila dhalala, na mtu atakayewaita watu kwenda kwenye mambo ya kupotea, mambo ya upotevu, akawaita kwa njia yoyote ile, hata iwe kwa njia ya mtandao kisasa, akaweka tangazo la kuonyesha kwamba ngoma kesho itakuweko wapi, tangazo la kuonyesha kesho kuna shughuli gani nyingine, shughuli ya maasi, basi kana lahu minal ithmi, atakayewaita watu kwenye mambo ya upotevu atakuwa anayo yeye madhambi, mithlu athami, mfano wa madhambi, man tabi'ahu, ya yule au ya wale watakaomfuata yeye, la yankusu min athamihim shay'a, na hakitapungua kitu katika madhambi yao wale yale watakayoyapata wale walioitwa, kwamba labda igemwe sehemu wapatiwe hawa wahitaji. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, wito huu wa itikafu ni muhimu, unaohitaji, unaolazimisha kuungwa mkono na kila anayejitambua kwamba mimi ni Muislamu, akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akiwa mume, akiwa mke. Wallahi hili jambo ni zuri na ni adimu kwa wakati wa zama hizi tulizokuwa nazo, kwa sababu kila mmoja hamu yake ni dunia yenye kutoweka na hamu yake ni kuyafanya ya kidunia yenye kutoweka, na ni wachache wenye kufikiria sasa na halafu tuko wapi na wapi tunaelekea. Ndugu zanguni katika imani, hii ni sehemu ya kwanza ya kuwaambieni kwamba ndugu zanguni katika imani, ni hapo hapo mlipoelekea, msije mkaliacha jambo hili hata siku moja, kwa sababu fikiria hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema, wajabati mahabbati, yameshathibiti mapenzi yangu mimi kwamba mtu huyo ninampenda na nitampenda. Lilmutajalisina fiya, kwa wale wenye kukaa kitako kwa ajili yangu mimi. Jiulize, kawaita nani mpaka wakaja wakakaa hapa msikitini siku hiyo itakapofika, pasina kupewa bahasha wala vinywaji vizuri. Lakini walmutanasihina fiya, na wale watakaokuwa wamekaa kitako wananasihiana kwa ajili yangu mimi. Jiulize, nani kasababisha hili? Unaweza ukajikutia wewe mwenzako mwenzako mumesababisha hili. Kwa hiyo hawa wakipata kheri kupendwa na Mungu, bila shaka na wasababishaji wamependwa na nani ndugu zangu? Wamependwa na Mungu. Mungu ajalie hivyo. Lakini walmutazawirina fiya, na wale watakaokuwa wametoka kwenda kutembeleana kwa ajili yangu mimi. Kuna watu tokea tulipoachana nao mwaka jana kwa shughuli ya itikafu hatutaonana nao isipokuwa kwa itikafu tena. Hawa kisheria wamekuja kututembelea, na hilo likiwa sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amesema kwamba Muislamu yoyote atakayetoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu fillahi, kwa ajili ya Mungu, nadahu malakum minas samai, huwa kuna malaika mkubwa ananadi kutoka mbinguni na anamwambia, antibta, fulani umekuwa ni mzuri leo hii, watabawata fil jannati manzila, na umeshajiandalia makazi mazuri peponi. Tunafahamiana jamani? Ikiwa mtu kaja shughuli hii ya itikafu, yani atakuja shughuli hii tunayoiandaa ya itikafu, kwanza umemleta upande mmoja, kaje kawatembelea wenzake, akinadiwa pepo, wallahi na wewe una mnada kama huo ambaye umemsababisha kutoka kwao na kuja hapa. Sallu ala nabi. Lakini siyo hivyo tu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mapenzi, anasimulia ya Mungu kwamba mapenzi ya Mungu yameshathibiti vile vile, walmutabadhilina fiya, na wale wanaopeana sadaka. Huyu katoa hiki akamiliki kitunguu, huyu katoa hiki akamiliki mchele, huyu katoa hiki akapata tangawizi, huyu katoa hiki ikapatikana sukari. Na wale wenye kupeana sadaka kwa ajili yangu mimi, wote mapenzi ya Mungu yameshathibiti.
Ukimsababisha mtu kupata mapenzi ya Mungu, wallahi thumma wallah, na wewe umepata mapenzi ya nini ndugu zanguni? Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Mwenyezi Mungu kukuongozea mtu mmoja tu. Tujalie watu wote watakaokuja hapa, aje awepo mmoja tu ana tatizo na likazungumzwa pengine zina au shirikina au kitu fulani, akaliacha, umemsababisha kuongoka, basi wewe una ujira mbele ya Mungu min humri naami, kuliko ngamia mwekundu kwa sasa, kuliko gari la mamilioni kama 50 au 60 70 kithamani mbele ya Mungu. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia sasa ile sehemu ya pili kwa kusema haya yafuatayo. Aya tuliyoianzia, Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfikuna fi sarrai wal dharrai, wale walioandaliwa pepo ambayo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Na mtu mwenye pepo ndogo siku ya Kiyama ni yule atakayepewa pepo kama hii dunia mara 10. Huyo ndo hana kitu, lakini atakutia kila kitu kimo, kama mwanamume wake zake wako na kila kitu cha kustarehe, starehe ya kudumu. Lakini aya ilipomalizia uiddat lilmuttaqin, yameandaliwa haya kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini sifa yao alladhina yunfikuna fi sarrai wa nini wadharra, wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu wakati wana raha, yani wanacho vizuri, na hata wakiwa hawako vizuri, lakini wanatoa. Nikisema hivi ndugu zangu ni katika imani, tunaendelea kuwaalika wenzetu, lakini watakuja kama ni wageni, na haki ya mgeni kwa mwenyeji ni kukirimiwa, na watakuwa wamekaa hapa ndani ya siku tatu kama ni wageni halali kabisa safi, wanaohitaji kukirimiwa zaidi kwa siku ya kwanza, kwa kushuka kidogo kwa siku ya pili, kwa kushuka kidogo kwa siku ya tatu. Akibakia baada ya hapo, kama una chombo unakwenda kuzamia, mwambie ndugu yangu kidogo, hebu twende ukaangalie bahari, kwa sababu kesha kuwa nani? Mwenyeji. Sasa ndugu zanguni katika imani, ni lazima juu yetu tuendelee kujiandaa na ugeni tutakaoupokea. Hapa tulipo tunaendelea kuitangaza shughuli hii. Kuanzia muda mfupi baada ya kuachana hapa, tutakuwa tunaitangaza kupitia haya tunaoyasema. Ni mahali petu kujiandaa na kufurahi kwamba kuna siku tutapokea wageni. Tunafahamiana ndugu zanguni katika imani. Na miongoni mwa imani huonekana mtu pale anapotokezewa na mgeni, atamwibia, atamdanganya, atamkimbia au atamkirimu. Haki yako wewe kama ni mwenyeji ni kumkirimu mgeni, na ndicho kipimo cha imani. Na mgeni ajisikie raha na apendezeshwe na kuja kwenye shughuli yetu hii mwaka hadi mwaka. Sasa ndugu zanguni katika imani, ni haki yetu sisi kutoa sehemu ya mali zetu kwa ajili ya Allah, tukiitakidi tunachokitoa ndicho cha kwetu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yakulu ibnu adama mali mali, ati mwanadamu husema mali yangu mali yangu, wama lahu min malihi, na hana katika mali yake illa thalatha, isipokuwa ni vitu vingapi? Vitatu. Alichokitoa sadaka Mungu akamwekea, au alichokivaa na akakipoteza kwenye jaa, au kile ambacho kakila na akakipeleka chooni. Kuna mangapi haya tunaoyaona kwenye mazingira yetu yalikuwa ni ya baba, mengine yalikuwa ni ya babu, na alikuwa akisema nyumba yangu, alikuwa akisema kiwanja changu, alikuwa akisema pengine dau langu. Lakini ni nani kaingia kaburini na kiwanja? Ni nani kaingia kaburini na nyumba yake? Ni nani kaingia kaburini na boti yake? Ni nani kaingia kaburini na gari yake? Wama siwa dhalika, Na yasiyokuwa hayo matatu tuliyoyataja, Mtume anasema fahuwa tarikuhu linnasi, yeye atawaachia watu wengine. Yeye anakwenda na hesabu ya muda aliyomiliki na vipi kachuma na vipi katumia. Tunamalizia mwisho wa mwisho kwa muhtasari tulioahidi, ndugu zanguni katika imani. Ni wajibu tufahamu ndugu zanguni katika imani, sisi tunamkosea Mungu sana, na kama sio rehema za Mwenyezi Mungu hakuna wa kuingia peponi. Lakini sisi mahali petu ni kuweka matumaini, lakini na kwa upande wa pili ni kuweka hofu. Matumaini yaweko juu, hofu iweko chini. Lakini tukumbuke ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote kati yenu nyinyi. Kama wewe sio chochote huhusiki, lakini ma minkum min ahadin, hakuna yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa kuna siku atasemeshwa na Mola wake, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, na patakuwa kati yake na Mungu hapana mkalimani. Fayandhuru aymana minhu, mtu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chochote isipokuwa alichokitanguliza katika kheri. Wayandhuru ashama minhu, ataangalia mtu kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chengine chochote isipokuwa alichokitanguliza katika shari. Fayandhuru min tilqai wajhihi, ataangalia upande wa mbele yake, fala yara illa nara, hataona chengine chochote kama sio moto. Aina aljanna, aina aljanna ibadallah, pepo itakuwa iko wapi? Mtume anatoa tiba au dawa, anasema ittakun nara, uogopeni moto, uzimeni moto wa jahannam, walau bishiqqi tamratin, ingawa kwa kutoa upande wa kokwa ya tende panatakikana patolewe, huna cha kutoa japo upande wa kokwa ya tende. Kwa hiyo tunakusudia sisi hali zetu zote tunajuana, lakini tunahitajika kutoa na Mungu atasukuma mbele, tutafikia malengo mazuri, lakini lazima tuwe na utayari. Tunafahamiana jamani? Lan tanalu albirra, hamtopata pepo, hata tunfiku mimma tuhibbun, mpaka mutoe baadhi ya vile mnavyovipenda. Wewe kama una milioni 20 na una mke umeoa jana, ukashauriwa Mungu anataka kuchukua kimoja, achukue milioni 20, achukue mke, utasemaje? Semeni wanaume.
Achukue milioni 20.
Hapana, mnamkubali alichokisema? Achukue milioni 20, achukue mke, aondoke duniani, milioni 20 zibakie, nitaoa mwingine kuliko yule, niendeshe nini maisha. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba sisi tunapenda vitu vya mali mali, hatutakiwi kutoa vyote kwa sababu na duniani tupo tunahitaji, lakini tutoe baadhi. Unachokitoa ndicho cha kwako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, chochote mnachokitoa kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri, tajiduhu inda Allah, mutakikutia mbele ya Mungu. Hata kama mmempa mtu si mwaminifu, nyinyi mshatoa, yeye na Mola wake, na mtakwenda kukutana mbele kwa mbele. Ndugu zangu ni katika imani, tasaddaku. Tunamalizia dakika mbili zilizobakia. Tasaddaku, ndugu zangu, toeni sadaka. Fa inna sadaqata fakakukumun nar, kwa sababu sadaka ndiyo kikombozi chenu kutokana na nini? Moto. Ndio ushaambiwa wewe, utaangalia kuliani huoni hela uliyotanguliza, kushotoni huoni hela uliyotanguliza, ukiangalia mbele huoni isipokuwa moto, pepo huioni. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uzimeni moto wa jahannam panapohitajika kutolewa na hamna cha kutoa, ingawa kwa kutoa sadaka ya upande wa koko ya tende. Ukiwa una 2000 tujalie ndio ulizokuwa nazo tu, toa 1000, kwa sababu sabaka dirhamun alfu miati dirham. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema dirhama moja huenda ikazishinda dirhama 1000.
Masahaba wakastaajabu, kwa nini iweko hivyo ya Rasulullah? Mtume akasema ndiyo, huenda mwenye kutoa dirhama moja hana nyingine nyumbani isipokuwa ni alikuwa na mbili akaitoa moja, na huenda yule aliyetoa milioni 1 ana nyingi. Ukifanya kiasilimia kimahesabu, basi huyu aliyetoa dirhama moja kamtangulia yule. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, huu tunaosema ni mukhtasari ambao tunashajiishana, tunapeana moyo kwamba tumepatia. Hatujajiandaa kuwaita wenzetu kuja kucheza ngoma hapa wala kuja kucheza mpira, bali waje wajivunie kheri. Na inshallah mara hii itikafu tutashaurizana izidi kung'ara. Unaweza kuyaona mabadiliko usiyoyazoea, lakini hao yataendelea kung'arisha kwa sababu kuna ijtimai na itikafu. Ingawa ukiangalia ndo hilo kwa hilo, lakini kiutendaji huwa kuna tofautiana kidogo. Kwa hiyo tuwe na hamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe siku hiyo tuliyoiandaa baada ya Ijumaa hiyo hapo mbele, Ijumaa hiyo ijayo ya tarehe 24, tukiwa wazima wa afya, na tuwe tunaendelea kujitolea na kuwatolea wenzetu waliotuzaa, nao ni wazee wetu, baba na mama, ili uwe ni mtoto mwema na wewe ukapate pepo na uzae watoto wema wakusaidie kupata pepo. Basi kwanza uwathamini wazee wako wakiwa wako hai, wakiwa wamekufa, pakihitajia sadaka na wao unawashirikisha, na ili sadaka ikakuokoe kutokana na moto. Mwenye kingi atoe kingi, mwenye kichache atoe kwa uchache wake, lakini atoe kwamba kwa hiki namshuhudiza Mungu ndiyo nimetoa, nina kithamini na yeye akithamini anilipe pepo. Tushindane jamani, tufanye nini? Sije ukaona mwenzako akatoa 500, ukaona najuta kutoa shilingi 1000. Hapana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika kutafuta mazuri ya peponi, ndugu zanguni, washindane wenye kushindana. Pepo ni nzuri ndugu zanguni, lakini tushindane. We hapa ulipo, baada ya mke uliozeshwa na baba yako, inawezekana huna mwingine, lakini peponi hutopungua 72. Peponi wewe kama ni mwanamme utaozeshwa wake wasiopungua 72. Tena ndo huna kitu wewe. Tumefahamiana, wakiwemo wa kiduniani, wakiwemo wa kiakhera, waliowahi kuolewa na wale wajane ambao waume zao wameingia motoni. Lakini wake hao hawatakuwa wafupi kama mimi na wewe, mijumba ya ghorofa mikubwa mikubwa. Watu wa peponi watakuwa wana urefu wa dhira 60, wenye sura za kufanana na sauti nzuri za kufanana, kiasi ambacho ile sauti ya mwenzako ukiisikia utakurubia kuzimia. Tumefahamiana jamani? Lakini wanawake hao muko hirimu moja, hawana nywele za popote unazozijua wewe kama sio kichwani na kwenye nyusi. Nywele zao zile za Kihindi unazozitamani na huzipati hapa duniani. Lakini wenye upana wa dhira 7 hapa. Tumefahamiana. Kuna mdudu mmoja anaitwa mjenga kando, mwembamba hapa, lakini ana zigo. Tumefahamiana. Yule mwanamke wa peponi kama atacheka tu kidogo, atoe ule uso wake peponi, dunia yote hii itazidi, itang'ara, mwangaza wa jua utazidiwa. Tumefahamiana. Wake ambao watakuwa wamepambwa bangili 6, watavaa tatu tatu au mbili mbili, dhahabu, fedha, yakuti. Wanakusubiri wewe, ukiambiwa toa, ukitoa 5,000 usingizi hupati, kwamba umetoa pesa nyingi. Wallahi kuna watu ndio hivyo, akitoa 10,000 anajilaumu, nilikuwa vipi mama leo nilikuwa na usingizi hii. Lakini 10,000 hii pengine kwa sigara siku mbili tu ataimaliza, wala hana alichokipata kama sio madhara, na kwenda kushtakiwa alikuwa ni anafanya ufisadi juu ya mali ya Mungu inahitajika, yeye anaichoma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, leo hii tumekusudia kulielezea hili la itikafu kwamba tusije tukarudi nyuma, kwa sababu zuri lolote halikosi wadui. Tuende mbele kwa ikhlasi kabisa, na inshallah Mungu atafanyia wepesi, lakini tuwe tayari Wanaume, wanawake, sote tujitolee. Huenda ikawa likija mwakani hili wewe utakuwa umeshaondoka, na mimi ninaamini wenzetu wengine tuliokuwa nao mwaka jana wengine wameshaondoka. Mnasemaje? Nyinyi ni shahidi wazuri, na kifo hakina rangi kwamba ndo kwa rangi hii sasa atakufa. Tumefahamiana jamani? Kufa hakuna rangi kwamba labda unatiwa rangi nyekundu wenzako wote wanakuona. Hakukupi habari kwa kukurubia wala kuja. Jihesabu wewe ni katika maiti, na hivyo ndivyo ilivyo, ni maiti watarajiwa, lakini jihesabu wewe utakuwa ni wa mwanzo katika wale ambao wataondoka duniani na kutokuiwahi itikafu ya mwakani. Kwa hiyo tusije tukaona uzito kutoa. Tumefahamiana jamani? Tuwapeni taarifa wenzetu ipasavyo. Tuwapeni taarifa ipasavyo. Hata watu wakitoka akenda akasimama msikitini mwenyewe, baadhi ya misikiti, kwa sababu umeenda mbio hunini tunasema huagana na nyonga yake. Tumefahamiana? Lakini sisi tunajua kwa vile hii ni kheri, hawaji watu kwa magari kama kuna maasi mengine. Watakuja watu mmoja mmoja kwa kusikia tu, wale ambao Mungu kawachagua waje wafaidike, wapate sababu ya pepo. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.